Tunafululiza moja kwa moja hadi kaunti ya Baringo ambapo hazina ya serikali kuu ya ustawi wa eneo bunge la Baringo Kaskazini imetenga shilingi milioni 60 kufadhili ujenzi wa madarasa zaidi ili kufanikisha mtaala wa umilisi, yaani CBC.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa mradi huo wa shilingi milioni 60, mwenyekiti wa hazina hiyo Stanley Ambudanyi alisema pesa hizo zitapiga jeki uimarishaji muundo msingi katika shule ili ziweze kukidhi idadi kubwa ya wanafunzi.
All the schools that we have are having a conducive environment, the learners to pursue their studies well, and we endeavor that when they have the permanent classrooms, they have the facilities that they have, they can be able to achieve the mission as institutions to ensure that we improve the performance of our entire constituency.
Aliongeza kuwa ujenzi wa madarasa hayo ya kudumu unatarajiwa kumalizika katika kipindi cha miezi 3. Madarasa hayo yatajengwa kwa awamu, ambapo awamu ya kwanza ya madarasa hayo yatakuwa tayari kutumiwa na wanafunzi wanaojiunga na gredi ya junior secondary.
With the constructions that we take and with the management that we have put in place, we shall achieve the CBC in place, and all the facilities that we have in Baringo North will be on permanent status.